Ladies, our beautiful people. It's another Pink Monday. Sisi tunaita Jumatatu ya Pinki kwa sababu mabinti bora tunakutana hapa kudiscuss mambo yetu mawili matatu ya kututoa kwenye ukawaida, ushamba ushamba na kuwa mabinti bora. Langu jina ni Teresa Mbulumi, lakini niko na mwenzangu.
Naitwa Sizia Puya. Karibu sana. Hapa ndo unapopata maarifa, binti, unanyooka kama lula. Hapa tunakupitisha kwenye mambo mengi mengi jamvini, tunakwenda kwenye ua, tukikutana kwenye tujuzane pale, tunakutana na vijana wenzetu, tunaokota, tunaondoka na vile ambavyo tulikuwa hatujui, lakini pia tunaongezea kwenye kile tulichokuwa nacho. Lakini nikwambie tu, sisi bwana tumerembwa na kupendezesha, si unaona eh? Kama vipipi hivi yani.
Yani tupo kama vidoli, vidoli fulani hivi.
Ehe, yani unaweza hata ukatununua ukitukuta sehemu tunauza.
Famasiara fa mchezo.
Ufahamu mchezo nini? Haya yote ni mambo ya Daje Saloon, ndo maukali yote na maujanja haya. Tunakuwa tunajiamini zaidi, lakini tunavutia na kupendeza jamani. Wewe unataka una mtoko, una sehemu unataka kwenda, hebu sogea pale. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, katika jengo la Ngome Kongwe, ghorofa ya pili. Fika pale afu sema jamani, ni pambeni kama blue.
Wacha wewe. Na wanaendaga kweli, nipake kama blue. Si mnajua ndo jina langu la Instagram ile BLU mstari mrefu underscore kama 10.
Umeona eh?
Kwa unaweza ukaenda pale ukatafuta makeup labda nilopeka leo au last week, ukaenda nayo daje, nipake kama huyu dada na atakutoa hivi hivi.
Ndo maana.
Bila kusahau, unaona nimetupia leo na kiblauzi fulani hivi, jinsi fulani hivi.
Yes.
Hii yote ni kazi ya Ney 108. Yani Ney NEY 108. Anapatikana hivyo pale Instagram. Nguo zake ni gharama nafuu, yani ni bei ambayo Mtanzania yoyote anaweza kuafford, au sio dada lao?
Kabisa, yani uwe mwanafunzi wa chuo, mama kama mimi, mama Sasha hapa, kila kitu yani ni wewe tu. Ukienda pale za sisi wenye miili yetu ya Kiafrika zipo. Si unaona kisweta fulani hivi cha kupandia ndege, sio cha kupandia ndege.
Yeah, yani usweta dada umewaka.
Na kibaridi hiki cha mwezi wa 6, yani mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ukifika pale unakutana na vitu vikali, maukali na maujanja yote. Ney 108.
Everything Ney 108 anacho.
Everything there. Cha kwanza ambacho siku zote kinatuletea mada mezani, na hiki kina lengo la kukutoa kwenye ukawaida, kukupa maarifa, kukujazia maujuzi, kama sio maujanja. Wewe binti, mzazi, mlezi, hata kijana, maana kuna message tunazipata za wakaka, jamani, mbona mnaongelea tu wadada?
Vipi sisi, mbona binti bora, wakaka bora vipi?
We jiweke tu umo umo, si mimi si dada yao bwana na huyu rafiki. Sisi tupo kwa ajili yenu, na leo mezani tuna mada inayosema athari za mfumo dume kwa maendeleo ya mtoto wa kike au kwa maendeleo ya binti. Mfumo dume limekaa pale kama lidudu fulani hivi.
Yani yeye ndo yupo afu wewe kama umekaa kwa hapa hivi, yani chini, yani anakutazama hivi.
Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, jamii inaenda inapunguza, Teresa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vigumu zaidi. Zamani ilikuwa mtoto wa kike haruhusiwi kurithi. Unajua hicho kitu eh?
Mali Kuna mambo yalikuwaga magumu.
Yaani wewe si kwenu mko magumu, nyinyi si mko watatu, wa kiume mmoja, mali zote zinaenda kwa junior.
Kwa tutapigana, tutapigana.
Au junior, kwa mfano kama kuna vitu vinne, junior anapewa vitatu, wewe na Fei mnagawana. Kwa hiyo mimi jamani, yani kaka Sahibu ndo achukue kweli jamani, kweli.
Haya. Yaani haikuwa fair kabisa hata kidogo.
Yani umeona tusimalize uondo.
Basi bila kupoteza wakati tuelekee jamvini. Mtazamaji wa Binti Bora, tupo katika sehemu yetu pendwa ya kwanza ya Jamvini. Kwa nikwambie tu hujachelewa kama ndo kwanza unafungua runinga yako. Na mada mezani tulionayo siku hii ya leo ni athari za mfumo dume kwa binti. Pengine umesikia sana aidha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti na sehemu mbalimbali kuhusu mfumo dume. Lakini leo utakwenda kufahamu jinsi mfumo dume unamwathiri binti kwa namna moja ama nyingine. Nikukaribishe sana madam.
Asante.
Karibu studio za TBC2.
Asante sana.
Moja kwa moja, na mimi mtazamaji angependa ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini?
Okay, mimi kwa majina naitwa Mwalimu Flora Witi kutoka shule ya sekondari Benjamini, na pia tofauti na kuwa mwalimu ni mjasiriamali. Najishughulisha na baadhi ya vitu kama butchery na supply nyama, samaki. Nina brand ambayo inaitwa Nyangi Collection ambayo ina deal na mavazi na pia Nyangi Beverage ambayo tuna deal na kwa supply vinywaji.
Asante sana.
Asante.
Kikubwa cha kufurahia kwamba tuko na mwalimu na mwalimu ana deal na jamii moja kwa moja, wanafunzi, wazazi, ni mtu ambaye anakutana na watu wengi sana na wengine wanakuja hata kwake kwa ushauri. Kwa hiyo hii mada ya leo tulionayo kuhusu athari ya mfumo dume kwa binti imefika mahali sahihi kabisa. Moja kwa moja tukielekea kwenye mada yetu, tunapoongelea mfumo dume tuna maana gani, madam?
Okay. Tunapoongelea mfumo dume ni mada pana ambapo kwa wepesi ambapo tunaweza kusema mfumo dume ni mfumo ambao jamii fulani imejiwekea ambao inampa nafasi mwanaume kuliko mwanamke. Mfano katika elimu, siasa na masuala mengine ya kijamii, unakuta mwanaume ndiye anayepewa kipaumbele kuliko mwanamke. Na hiyo ni shida kwa jamii zetu.
Haya, kwa maelezo mafupi kabisa naamini mtazamaji ameelewa kwamba mwanaume anakuwa anapewa nafasi zaidi kuliko mwanamke. Lakini nini hasa labda ni sababu inayopelekea mfumo dume katika jamii zetu?
Ya, hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa mfano tuchukulie kihistoria. Kwa mfano kwa upande wa Kristo, hata ukisoma katika Biblia, mwanaume ndo anatajwa kwamba kwanza tunaambiwa mwanaume ndo kichwa cha familia, mwanaume ndo anapaswa kusimamia familia, mwanaume ndo anapaswa kusimamia jamii yake. Kwa hiyo mwanamke tuliwekwa pembeni kidogo kwamba nahisi ni kitu ambacho kimejengeka ndani yetu kwamba mwanaume atasimama kwanza ndipo mwanamke atafata nyuma. Kwamba sisi ni wanawake wamewekwa kwamba ni wasaidizi, lakini kuwa msaidizi sio kwamba ndo ugandamizwe. Kuwa msaidizi sio kwamba ndo wewe uwezi. Unaweza kuwa ni msaidizi ambaye anaweza zaidi hata yule mwanaume. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni fikra ambayo imejengwa ndani ya jamii ndio inayopelekea yote hayo mpaka tunaona kwamba leo hii kwamba mfumo dume unaleta athari katika jamii yetu.
Lakini kama mwalimu, tukija katika upande wa elimu, unafikiri athari ya mfumo dume inamwathiri vipi binti kielimu?
Asante. Kwa upande wa elimu, athari ni kubwa sana na ninashukuru kwamba sasa hivi angalau kwa nchi yetu tumepiga hatua kubwa sana. Tukiangalia historia ya nchi yetu au kwa African, mwanamke alikuwa hapewi nafasi ya elimu. Turudi, hebu tu trace back kwenye jamii zetu ambako tumetoka. Mimi natokea mkoa wa Mara. Mwanamke ukikuta familia ambayo kwamba familia labda ina watoto watano, atakayepewa nafasi ya kwanza alikuwa ni mwanaume. Ndo kama hela ilikuwa ni kidogo, ina maana yule mwanaume ndo atachukuliwa, atapelekwa shule. Huyu mtoto wa kike yeye ataambiwa kwamba yeye anatakiwa labda akifika umri ule miaka 10, 10 na ngapi, 15, 16 anaolewa. Kwa hiyo hivi mtoto yule wa kike leo unamwozesha akiwa na miaka 15, hajapata elimu, anaenda kuishi vipi? Kwamba katika swala la elimu mfumo dume unamgandamiza mtoto wa kike kwa kiasi kikubwa. Kwanza hawezi kuwa katika nafasi ya kufanya maamuzi binafsi. Unapopata elimu, unapoelimika, unakuwa na nafasi ya kuweza kufanya maamuzi binafsi katika masuala yako ya kijamii, katika swala la kiafya, kwamba nitajitambua, nitajua kwamba napaswa labda kufanya labda mfano afya ya uzazi. Ile ni elimu ambayo mtoto wa kike anapaswa kuipata. Lakini je, kwa familia zetu ambazo zimesimama katika mfumo dume, huyu mtoto hapati nafasi, hapewi ile nafasi ya kuweza kupata ile elimu sahihi ambayo anaitaka. Na familia nyingi unakuta kwamba nafasi ya kusoma, nafasi kubwa anapewa mtoto wa kiume, kwamba huyu ndo anaaminishwa huyu atakuwa daktari, sawa. Wewe mwanangu, unakuta kabisa labda ni baba au mama hata mwenyewe anamsifia yule mtoto wa kiume kwamba huyu ni daktari, huyu ni injinia, huyu ni mwalimu. Lakini mtoto wa kike anaambiwa wewe utakuja kuwa mke bora. Unaona? Lakini kumbe hii nafasi angepewa mtoto wa kike. Tunaona sasa hivi tuna wasomi wengi wa kike. Tuna rais mwanamke, tuna mawaziri, tuna wabunge, tuna wafanyabiashara wakubwa wanawake. Ni kwa sababu walipewa nafasi katika elimu. Wasingepewa nafasi, na maana leo tusingekuwa tunaongelea hili kwamba labda tuna rais mwanamke, tuna mawaziri. Na kwa mfano mawaziri anapewa nafasi kwa sababu ana uwezo wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo unapomnyima mtoto wa kike elimu, unapomgandamiza mtoto wa kike kupata elimu, unalikosea. Yani kwanza unamkosea yule mtoto, unaikosea jamii na unaikosea taifa kwa ujumla, kwa sababu mwanamke ndio tunajua kwamba mwanamke ndio chanzo cha kuinuka kwa taifa.
Sawa, umeeleza vizuri kuhusu elimu, lakini tukiongelea katika nyumbani, unaonaje kuhusu hii mifumo dume, kukiwa kuna watoto wa kike na wa kiume, unaliongeleaje hapo kwa mazingira ya nyumbani? Bado ile hali kwamba kuna kazi za kike na kazi za kiume, bado wazazi wanakosea katika eneo hilo au na mambo mengine mengi? Tukija kinyumbani pale, unazungumziaje, madam?
Hii nitaiongelea kama mzazi sasa, kwa sababu na mimi ni mama. Wazazi wengi tunakosea. Mimi ninachoamini kwamba hakuna katika level ya familia, hakuna kazi ya mwanamke au kazi ya mtoto wa kiume au hii ni kazi ya mtoto wa kiume wa kike, ila wazazi bado tunakosea. Utasikia mfano mgawanyiko wa kazi, kuosha vyombo atatajwa binti, we Asha kaoshe vyombo. Huyu mtoto wa kiume yupo anakaa labda anacheza, anaangalia TV, hatuambiwa kaoshe vyombo. Kwa hiyo bado wazazi tunaikosea sana kwamba lazima tujenge usawa ndani ya familia, na iwapo utakosea kujenga usawa ndani ya familia, ina maana kwamba wewe ndo unatengeneza chanzo kikubwa cha huu mfumo dume kuendelea, kwa sababu ile mtoto wako wa kiume atakuwa akiamini kwamba mimi kupika sio kazi yangu, ni kazi ya dada, labda kama na dada yake au na mdogo wake wa kike, kwa sababu mzazi ndo umetengeneza ile hali, unaona. Au kufanya usafi ndani ya nyumba, atasema no, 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 mimi sijazoea. Na ndicho tunachokiona sasa hivi kwamba kijana anakuwa mtu mzima, anapaswa kujitegemea, inafika kipindi hawezi kufanya zile shughuli kwa sababu hakuzoeshwa, nyumbani kwao walikuwa afanyi. Hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi labda ninachoweza kusema kwamba sisi wazazi tunatakiwa tujenge hiyo, tutengeneze ile route kutoka nyumbani. Mimi na watoto wanne, mmoja wa kiume. Unajua mtoto mmoja wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo mwanangu anategemea kwamba mimi nitampampa sana. No, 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 mimi sifanyi hicho kitu. Yaani kwangu tunagawa majukumu. Leo ni zamu yako kuosha vyombo, kaka utaenda utaosha vyombo. Na anajua kwamba mama hafanyi, hana huyu mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Ile najaribu kujenga kwa sababu mimi nimetokea katika jamii ambayo mfumo dume ulikuwa ni mkubwa sana. Katika familia zetu tulikotoka, mimi babangu alikuwa hataki kumwona mtoto wa kiume hata akiingia jikoni. Na ile iliwafanya kaka zangu wamekuwa ni watu wa ajabu. Yaani yeye anachoamini kwamba anataka aoe apate mtu wa kufua, mtu wa kumpikia, mtu wa kumfanyia zile shughuli. Anakuambia hizo ni kazi za kike. Lakini kwa dunia ya sasa hakuna kazi ya kike.
Na hakuna kazi ya kike.
Tuna mashefu wanaume, tena they are very excellent katika hilo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tuna watu ambao wana deal na mambo ya hotel, mambo ya cleanliness, wako very excellent. Ni kwa sababu wamejengwa. Kwa hiyo mfumo dume tunaweza sisi kama wazazi tukaanza tujitahidi kuwajenga watoto wetu watoke katika ile hali. Kwa sababu ile inamwathiri mtoto wa kike, anaathirika kwamba why, kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndo nioshe vyombo? Kuosha vyombo is okay, lakini tuko ndani ya familia ya watoto wanne au watano, wa kike watatu au wa kike mmoja, lakini huyu mtoto wa kike ndo anakandamizwa.
Wanne.
Kazi ni kazi. Mimi kwa imani yangu naamini kazi ni kazi, na hata mimi kwa mfano kazini watoto wanafunzi wanaeleza kwamba katika jamii ya sasa hakuna kazi ya mwanamke wala mwanaume.
Wala mwanaume.
Na hata leo ukija kuwa mke au kaja kuwa mume, tambua kwamba una wajibu sawa na mwenzako.
Tukija kwenye sekta ya kazi na ajira, unaonaje sasa hivi?
Ndio.
Bado mfumo dume unaathiri mabinti kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kwa upande wangu naweza nikaishukuru kwanza serikali kwamba inajitahidi. Tunaona saizi mabinti au wanawake wanapata nafasi nzuri tu, na siamini kwamba wanapata kwa sababu wanapendelewa, naamini wanapata kwa sababu wana uwezo kwamba na wanastahili.
Ndiyo kabisa.
Ingawa baadhi ya sehemu zingine bado huu mfumo dume unaendelea, lakini serikali naona inajitahidi, na wanawake hata sisi au mabinti asilimia kubwa tunauelewa na tumeanza kujitambua kwamba kama na uwezo wa kufanya hii kitu lazima nikipiganie nikipate. Zile zama za kusubiri kupendelewa naona kama zinapungua, kwamba elimu naona inatoka kwa kiasi kikubwa na mabinti wanaendelea kujitambua, na serikali nayo inafanya ina play part kwenye hili kwamba kama you deserve it unaipata, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume.
Ngua. Unapata.
Kinachoangalia pale ni uwezo wa mtu, na naamini kwamba Mimi kama mwanamke nina uwezo sawa kama mwanaume, as long kwamba nimekisomea au nina ujuzi nacho, kwamba kama nina uwezo wa kukifanya nakifanya.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Kwa ndio maana siku hizi tunaona tuna wanawake engineers, ma pilots.
Mhm. Mhm.
Mfano kama yule pilot aliyeleta ndege ya cargo, yeah, ni mdada, ana uwezo.
Ya cargo, ya mizigo eh. Mm. Mm.
Kwani kuna mapilot wangapi wa kiume?
Wa kiume kabisa.
Lakini still alifanya na ana uwezo na anajiamini kufanya kitu kama hiko.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo naamini katika sehemu za kazi waajiri wasiangalie kwamba jinsia, waangalie uwezo wa mtu na apate nafasi kwa sababu ana uwezo na ana haki ya kupata kile kitu.
Mm. Mm. Sawa kabisa madam. Tumeongelea vizuri hapo na kusema kweli nchi yetu imepiga hatua katika kuondoa mfumo dume, lakini bado still kuna jamii ambazo zipo bado zina mfumo dume.
Yeah.
Hiyo lipo na tunafahamu.
Yeah, ni kweli.
Lakini katika athari za mfumo dume, je, unahisi zinaweza zikasababisha matatizo yoyote kwa binti ya afya ya akili, pia kumuondolea kujiamini? Hapo unaliongeleaje hilo?
Yeah, hiyo ni kweli, ni kweli kabisa.
Mm.
Kwa sababu kama binti atapitia mfumo dume ambao utakuwa unamkandamiza, tuna cases nyingi zinatokea, unasikia binti kajiua, wakifuatilia ni kwamba labda alikuwa ananyanyasika kazini kwa sababu tu ni mwanamke, alikuwa anapata harassment kutoka kwa bosi wake, au anaweza kawa amepewa kazi akafanya isipate matokeo mazuri, watu wakaanza kumsema, ah, tulijua tu kwa sababu ni mwanamke.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kwa sababu ni mwanamke. Mm.
Lakini watu wanasema kwamba angepata mwanaume kama kuna shida mahali ingetokea.
Mm.
Kwa hiyo yani inatokea, hii inachangia kwa kiasi kikubwa sana mabinti kuweza kuathirika kisaikolojia, kwamba ile harassment mtu anaoipata kutokana na mfumo dume ndio inapopelekea hivyo vifo tunavyovisikia.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanaamua anaacha kazi, mwingine anaweza mwingine unakuta hapa anajiisolate na jamii yake ile ambayo inamzunguka, ni kwa sababu tu ya yale matokeo ya mfumo dume ambao unatokea katika jamii yake.
Mm. Mm. Matokeo ya mfumo dume. Mm. Mm.
Mfano ukiongelea eneo la kazi, mwingine unaweza ukakuta anaamua kuresign au hata agi kazini, umuoni tu unashangaa huyu mtu vipi?
Mm.
Lakini kumbe ukitrace back, mkifuatilia, anaona kwamba atakueleza labda nilipitia hiki, bosi wangu alininyanyasa hiki, pale kazini kila mtu ananinyoshea mimi kidole kwa sababu ni mwanamke.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ukisheka ni kwa sababu ni mwanamke, ina maana kwamba kuna kitu ambacho kilifanyika kinachomfanya yeye ajione yuko weak, hafai wala hafiti katika ile nafasi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo athari ni kubwa sana, na isipochukuliwa kwa umakini ndo haya tunasikia mambo ambayo yanatokea.
Mm. Mhm. Kabisa.
Yeah.
Ndiyo, umeeleza vizuri. Ukiachana tu na hayo uliyoongea, hata tukiwepo mabarabarani huku magari yanapoendeshwa, saa nyingine unaweza kukuta labda upo kwenye daladala, upo kwenye gari ambapo mwanaume dereva, afu mbele labda kuna gari fulani linasuasua, atakuwa mwanamke huyo eh?
Yeah. Hata mwanamke na gari yake ya mkopo, kwa sababu ina maana kwa sisi wanawake hatuwezi kununua magari.
Na gari yake ya mkopo yani.
Seriously.
Kwa hiyo hata sisi ambao labda tunasema tuko mjini au tumeelimika, bado mentality ya mfumo dume bado ipo kichwani.
Bado sana, kwa asilimia kubwa sana.
Mm. Mhm. Lakini una ushauri gani madam kwa jamii ambazo zina mfumo dume? Unadhani nini kifanyike ili kupunguza au kumaliza kabisa?
Kwanza kikubwa kabisa ni elimu. Jamii inapaswa kupata elimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ikitolewa, na nashukuru hizi media mnajitahidi, mnatoa elimu kwa jamii, mnatafuta hizi gatherings ambazo zinakusanya watu aina mbalimbali. Elimu kwanza ni kitu kikubwa sana kwa ambacho jamii inapaswa kupata, kwamba waelewe kwamba kwa dunia ya sasa hivi hakuna mwanamke wala mwanaume, wote tuna fight kwa haki sawa, kwamba mimi ni mwanamke nina haki sawa na wewe mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna haki ambayo inatakiwa impendelee mwanaume na haki ambayo inatakiwa imgandamize mwanamke.
Mm. Mm.
Haki ya kuishi ni ya wetu sote, haki ya kufanya kazi ni ya yetu sote, na hata haki ya, yani hivyo kwamba kila mtu anayo haki ya kufanya kile kitu ambacho anachoamini anaweza kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii ikizidi kuelimisha, mimi nashauri kwamba elimu izidi kutolewa sana kwa jamii zetu, kwamba si kwa wanaume tu, hata wanawake sisi unaweza kukuta ndo tunachangia
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
kuendeleza mfumo dume kwa asilimia kubwa tu, kwamba unapofail kuanzisha kusimamia familia, ina maana wewe ndo unajenga ile, unamlea mtoto yule, anajua kwamba mimi ni mwanaume, tena anaambiwa kwamba wewe ndo kidume wa hii familia.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kama wewe yeah, kwamba wewe ndo kidume wa familia, Unakuta hata ile mtoto anakuwa anaamini kwamba mimi ni kidume, mimi ndo kichwa kila.
Sana, wanasema sana. Eh. Kila kitu.
Of course baba wa familia ndo kichwa cha familia, lakini tunatakiwa tusimame, asimame kama baba, atimize wajibu wake kama baba, lakini nafasi ya mwanamke ibaki kuwa pale kwamba elimu itolewe. Na pia wanawake au mabinti tunapaswa kujitambua. Mimi sipendi kauli kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. No.
Kwa hiyo mpaka tuwezeshwe.
No, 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 no. Yaani mimi hiyo kauli huwa naisikiliza, lakini I'm not happy with it. Kwamba mimi nachoamini kwamba mtu ukijitambua, mkashikamana, mtafika. Nikitambua kwamba mimi Flora leo nataka kuwa mtu fulani, I'll struggle for it.
Utakuwa bila hata kuwezeshwa, wewe mwenyewe unaweza.
Yeah. Yani hata bila kuwezeshwa naweza. Though support ni muhimu kwa binadamu yote, support ile iwe ni ya mawazo, ni ya nini, yeah, tuna support.
Na hata wanaume tunaona wanasapotiwa, sio kwamba ni sisi tu.
Na kuna wanaume hawasimami, yeah, kuna wanaume hawasimami bila kuwa supported, yeah.
Yes, wapo kabisa kabisa.
Support ni muhimu, lakini usiniambie kwamba nikiwezeshwa ndo naweza. No. Nikiamua nimelitaka jambo, nitasimama, nita fight for it na litafika.
Nitaweza. Madam, kwa kumalizia, inawezekana kuna binti yuko nyumbani na anapitia mfumo dume upo katika familia yake au katika jamii yake inayomzunguka. Naomba mshauri huyu binti, mtie moyo.
Okay. Kwa binti ambaye anapitia changamoto kama hiyo, kwanza asikate tamaa. Inawezekana labda baba au mama ndo anamkandamiza bila kujua. Kwanza kitu wengine kuongea wawezi, lakini anaweza akapaza sauti kwa namna moja au nyingine kwamba kuna wazazi ambao huwezi kumkemea, eh? Na of course kwa mila zetu za Kiafrika huwezi kumkemea mzazi, lakini ajaribu kutoka na kuongea hata kwa mtu mwingine kwamba mimi muda huu nilitakiwa niwe shule, lakini nimeambiwa nibaki nilee mdogo wangu, sawa.
Uwezi ni ngumu sana.
Kumbe huyu ana haki ya kwenda shule, sio haki yake kubaki nyumbani kulea mtoto. Mzazi unatakiwa ujue kwamba huyu mtoto atalelewa na nani. Kwamba binti, jaribu kuongea na watu kama unapata nafasi ya kuongea, na pia yani asijibweteke pale nyumbani kwamba okay, mimi nimeshabaki hivi ndo hivi hivi. Hapana, jaribu kutoka, ongea na watu, tafuta ushauri kwa watu ambao unawaamini. Maana si kila mtu ambaye unaweza ukapata ushauri kwake ambao ni mzuri, lakini tafuta ushauri kwa watu unaowaamini waweze kuona jinsi ya kusaidia.
Unakamwamini.
Kama ni mwanafunzi, mfano mimi kwa sababu ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, tuna hao watoto tunao wengi. Kuna mtoto unaweza ukakaa wiki nzima yupo shule, na kama mwalimu uko makini unamfuatilia, utajua mengi. Watoto wanapitia ama binti wanapitia changamoto nyingi sana za familia. Wengine apewi nauli ya kuja shule, uniform zimechakaa, hana hizi resources. Unakuta binti hata hana uwezo wa kupata hizi za kujihifadhi anapopitia siku zake, hana hizo.
Taulo za kike.
Na kwa sababu anaishi na baba yake labda na mama yake, au anaishi na mama yake, mama is not responsible. Kwa hiyo unakuta mtoto anapitia wakati mgumu, kwamba tuwe karibu nao hao watoto. Jaribu kumdadisi mtoto kwamba ana shida gani, na kama utakuwa friendly atakueleza mengi. Kwa hiyo yani hicho ni kwamba wawe huru kuongea. Mtafute mtu ambaye unaamini kwamba huyu nikimfuata atanisaidia, hata siponisaidia lakini anaweza kanipa mawazo ambayo yanaweza nikapiga hatua mbele ya.
Atanisikiliza, atanisaidia. Yakapiga hatua kuliko. Sawa kabisa. Tumeongelea kuhusu swala la ushauri, na pengine hata yeye anayekusikiliza angependa kupata ushauri kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine. Pia mwanzoni pale ulitajia vitu vingine unavyovifanya, labda mtu angependa kupata moja ya huduma ambazo unashughulika nazo. Kwa hiyo naomba tutajie namba ya simu pamoja na mitandao yako ya kijamii.
Okay, namba yangu ya simu ni 0762 72 22 27. Instagram natumia, kuna akaunti ya kwanza ni Nyangi Collection ambayo na deal na nguo especially za ndani ndo nazo nani sana.
Sawa.
Alafu na Nyangi Butchery ambao tuna supply nyama, samaki, sausage. Ukiwa na unahitaji orders hizo tunatoa.
Sawa sawa.
Na vinywaji ni Nyangi Beverage ambao tuna supply vinywaji, soft drinks.
Tumemsikia Dada Flora hapo ameongea kwa uzito na kuelekeza. Mimi nimependa alivyosisitiza hasa hasa kwenye majukumu ya nyumbani. Unajua malezi ndio anamtengeneza mtu, eh? Anakuwa vile anavyokuwa,
Maana watu tunadhani labda ni huku mbele, lakini kumbe dada Sizia unavyokaa na Sasha pale na Sahibu ndo unapoanza.
jinsi alivyolelewa na sahibu. Sahibu haoshi vyombo. Mimi sahibu ni mdogo, like ana miaka 3, lakini tunakoelekea tushaanza kufundishana vitu vidogo vidogo. Mimi sitaki mambo kusema eti kaka Yaani kabisa jamani, mama unayetuangalia muda huu, una watoto wa kike na wa kiume hapo nyumbani, hebu gawa majukumu sawa sawa.
Kaka ni kaka.
Mimi niseme kwa nini? Kwa sababu ukiachia tu masuala ya mfumo dume, lakini kuna issue huyu mtoto wa kiume kuna siku ataenda atakaa mwenyewe, ndio ashinde kuchemsha chai.
Ndo hapo sasa anaanza kuoa, anafanya sogea tukae, kwa sababu anaona kila siku mimi ninunue chips, ninunue chakula cha mama ntilie, wanaweka hamira.
Haraka haraka, ehe, sogea tukae ili apikiwe. Umeona?
Ndo hapo anamweka mtoto watu ndani, mambo yanakuwa mambo, vurugu tafrani.
Mambo yanakuwa magumu. Yes, kwa sababu mwisho wa siku huyu kijana ni binadamu, hatokaa na wewe milele, ataenda chuo, atapanga huyu, matokeo yake atalalia shuka wiki 3.
Chafu chafu.
Anaosha tu, unasikia mtoto wako anaumwa kifua, kumbe mto na shuka havijabadilishwa, Mungu ndo anajua.
Havifuliwi.
Kwa nini? Kwa sababu nyumbani alikuwa akilala, mama ndo anaingia, we nani Teresa, hebu mtolee Junior hilo shuka, anambadilishia na shuka.
Mtoto kaka. Hey, mimi na mfano hai, babu yetu na sisi yupo hivyo, ni mtu mzuri sana, lakini when it comes to mfumo dume still yuko hapo, hasa hasa kwenye mambo yanayohusu jikoni. Yaani akimkuta mwanaume amenusa jiko, unafanya nini jikoni?
Anaona kama sio sawa.
Toka huko, kwani wewe mwanamke?
Ni sehemu ya kike hiyo, hutaki kukaa jikoni.
Kwa hiyo haya mambo bado yapo. Labda wewe umepona, wewe mzazi au wewe binti katika familia yenu, wazazi wako wamepona kwenye hili gonjwa la mfumo dume, lakini nikwambie tu haya mambo yapo katika jamii yetu, ndio maana tunayazungumzia hapa leo.
Yes, na inaita shida. Usiombee uolewe na mtu ambaye amelelewa kwenye mambo hajui kupika chai, hajui hata, yaani hata ukiwa unaumwa hapo, mke anaumwa, anasema tu baby, vipi utakapokuwa sawa utaenda kutenga chai. Yaani unaweza kusema, wewe vipi?
Yeah! Yaani tukapokuwa sawa jamani, watu mwenda huruma.
Au subiri tutaagiza. Yaani anaweza hata kumsaidia. Halafu jamani, mtoto wa kiume akijua kupika, it's romantic.
Exactly, it is. Ndio maana hata wakasema kuna memes zinaendelea huko.
Ehe.
Anasema hivi mwanaume akijua kupika, yani kuna baadhi ya makosa tunasamehe jamani.
Tunasahau, yaani
Kama una makosa 10 yanabaki hata 5.
ukikumbuka kale kamsosi kake ambako anakupikia, hata akikosea vipi, jamani baby basi nishakusamehe.
Shosti.
Lakini mtu hapiki, au jamani akipika chai ndio anapika chai ya kidume. Ha! Jamani, tunaongea sana watatu, lakini yote kwa yote jamani, mfumo dume haufai kwenye jamii kwa sababu kinachotofautisha mtoto wa kike na wa kiume, mwanamke na mwanaume ni maumbile tu yale, kwamba huyu ni ke na huyu ni me.
Kazi ipo. Huyu ni me.
Lakini unapokuja kwenye swala la majukumu, unapokuja kwenye swala la uwezo wa kufanya vitu, wote tuko sawa sawa na wote tuna haki sawa kama binadamu.
Habari, kwa majina naitwa Abdalla Zidani, mimi ni mwanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nasoma kozi ya ustawi wa jamii. Leo tutaenda kuangazia mada inayosema mfumo dume unavyoathiri maendeleo ya kijana wa kike. Mfumo dume ni hali ya jinsia ya kiume kuwa na power au nguvu kuliko jinsia nyingine, nazungumzia jinsia ya kike. Kwa hiyo mfumo dume ulikuwepo enzi na enzi tangu miaka ya nyuma mpaka leo hii. Bado mfumo dume unaathiri pakubwa sana maendeleo ya kike. Ukizungumzia mfumo dume manake unagusa nyanja zote za kielimu, kiuchumi, mazingira, afya na sekta mbalimbali. Hivyo basi mfumo dume unaathiri sana maendeleo ya wanawake. Hivyo jamii, serikali na watu mbalimbali wenye dhamana wana haja kabisa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaudidimiza vikali huu mfumo dume ili tuone maendeleo ya mwanamke. Tungekuwa tuna depend tu katika mfumo dume, leo hii tusingeweza kupata rais wa kike, spika wa kike. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna haja ya kuondoa mfumo dume ili tuone maendeleo ya wanawake, kwa kuwa wanawake nao wanaweza, wakiwezeshwa na ukiwapa nafasi wanaweza kufanya kitu kizuri kabisa ambacho kinaweza kikawa bora katika taifa letu na dunia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Judith Michael, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nasoma kozi ya Social Work mwaka wa pili. Nitazungumzia mfumo dume katika maendeleo ya msichana. Mfumo dume ni ile hali ambayo jinsia moja kama ni wanaume wanatumia mabavu na nguvu na nafasi walizonazo katika kuwagandamiza wengine. Hii dhana imejengwa kutokana na familia zetu Ni msingi kutoka kwenye familia zetu, ambapo tunaona familia nyingi zinatumia mfumo ambao sio sahihi, ambao unapelekea baadaye kijana wa kike kutopata nafasi na kutokuwa na ujasiri, kwa sababu tunaona wazazi wengi wanatumia nafasi walizonazo kwa kuwapa tuseme nguvu watoto wa kiume kuliko wa kike, sababu tunaona mtoto wa kiume ndo anapewa nafasi ya kufanya maamuzi kwenye familia zetu kuliko mtoto wa kike, ambapo inapelekea huyu mtoto wa kike yeye anakosa ile hali ya ujasiri hata kufanya maamuzi yeye kama yeye, ambapo hata baadaye akija kuwa katika umri wa utu uzima anashindwa kuwa na ujasiri na nguvu pia katika kufanya maamuzi, ambapo inamfanya yeye kuwa na uoga, anashindwa hata kujielezea mbele za watu. Sasa na ndo tunashauri kwamba jamii na familia zote kwa ujumla ziondoe huu mfumo ambao wa kuwapa nafasi tu watoto wa kiume kuliko wa kike.
Naitwa Jackson Manyama, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika taasisi ya ustawi wa jamii kwenye taaluma ya mahusiano kazini na management ya umma. Leo nimekuja kuzungumza kiundani zaidi kuhusu mfumo dume na namna ambavyo unaathiri maendeleo kwa wasichana. Lakini kwa leo, kabla sijauzungumzia kwa undani mfumo dume, najua tuna mifumo miwili kwenye nchi hii. Nachelea kupata jina la Kiswahili la mfumo mwingine, lakini kwa Kiingereza tunaita matrilineal society. Sasa sisi tunaita mfumo kike, lakini hiyo ipo. Mfano kwenye nchi yetu mikoa mingi ambayo ipo kusini, wale wana mfumo ambao mwanamke ana dominate zaidi ukilinganisha na mikoa ambayo ipo kaskazini mwa nchi, mfano Bukoba, Mara, kule mifumo yao mwanaume amedominate kwa kiwango kikubwa. Tunapozungumzia mifumo hii miwili, kwangu mimi sioni kama ni ya kibaguzi, ila tunaitazamia ni kwamba ni nani kwenye jamii amepewa kipaumbele kikubwa. Kwenye mikoa ambayo wao wanaamini kwenye mfumo dume, unakuta mwanamke ndo anapewa nafasi, mwanaume anapewa nafasi kubwa sana kwenye shughuli mbalimbali, aidha za kiuchumi, kwenye nafasi za maamuzi, utakuta wanaume wengi wapo kule. Lakini ukienda mikoa ya kusini, wao wanaamini kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana, na ndio maana kule ukienda Mtwara, ukienda Moshi kule kwa Wachaga, kule mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwa kwenye hii mifumo tunaangalia nani ana dominate kwenye sifia tofauti tofauti. Lakini mfumo ambao unaonekana umekomaa zaidi ni huu mfumo dume, na ndio maana watu wengi wanaozungumzia mfumo dume kuliko huu mfumo wa mlengwa mwingine, ni kwa sababu umedominate kwa kiwango kikubwa. Maana ukiangalia kwenye sehemu za kufanya maamuzi wanaume utawakuta wengi, aidha kwenye elimu wanaume utawakuta wengi, lakini hali imebadilika kwa sasa hivi. Tunaona kabisa jenda ni kama inaanza kubalance kwa sasa hivi, wanawake wapo na wanaume wapo kwa namna nyingine. Na ili mifumo, na sio tu kwenye mfumo, ili jambo lolote lionekane ni zuri au baya, tunaangalia kwenye matokeo ya kile kitu. Sasa inawezekana kwenye matokeo ya mfumo dume inaonekana ilikuwa na negative nyingi, na ndio maana watu wakautemu kama ni mfumo ambao haufai kwenye jamii. Lakini ukienda kwenye mataifa kama nilivyosema awali, kwenye mikoa ambayo yenyewe inaamini kwenye wanawake, lakini kule utakuta pia wanaume wakilalamika kwamba mfumo ambao unafanyika sio haki. Kwa hiyo tunaangalia consequences za kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa kwenye maeneo ambao wao wanaamini wanaume ana nafasi kubwa sana, utakuta wanawake wakilalamika. Lakini ukienda kwenye maeneo ambayo wanawake ndo wana nguvu, utakuta wanaume wakilalamika. Lakini vyote ukiangalia sasa hivi, kwa kuwa mambo yanabadilika, dunia inabadilika, sayansi na teknolojia, sasa hivi hii mifumo ni kama ina supplement, zinatoshana nguvu. Na ndio maana mwenzangu ametoka kusema kwamba sasa hivi tunaanza kuona viongozi wanawake kwenye taasisi mbalimbali wapo. Tunaona idadi, hata mimi chuoni kwetu ustawi wa jamii pale, idadi ya wanawake imekuwa ni kubwa ukilinganisha na wanaume. Kwa pale hatuwezi kuendelea kulaumu mfumo dume kwamba unakandamiza, wakati sasa hivi mambo yamebadilika. Mimi nahisi ilikuwa tu ni mitazamo kipindi cha nyuma, na ndio maana kuna sehemu hadi sasa hivi hata wanawake ukiwapa nafasi wao wanarudi nyuma, hata wanawake ukiwapa nafasi wanarudi nyuma. Pale hauwezi ukaulaumu mfumo, ila ni mitazamo. Je, hao wanawake wana mitazamo, wanaziona fursa na kuzitumia? Kwa usiende sehemu ukaona kuna idadi kubwa ya wanaume zeni ukaukimbilia kwa moja kwa moja mfumo, kumbe kuna hali wanawake wamepewa nafasi wakashindwa kuitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa mabinti wasichana, tusilalamikie sana mfumo, kwa sababu mimi na imani kwamba kila binadamu ana uwezo na uwezo wetu ni sawa. Kitakachotofautisha ni namna ya kuziona fursa. Kwa binti msichana, Fumbua macho, simama, amka, zikimbilie fursa. Kama ni nafasi ya elimu, omba nenda. Kama ni ya uongozi, omba nenda. Katika kila nafasi ambayo unahisi unaweza ukafanya jambo, basi usisite, usikae nyuma. Mifumo tu ni mitazamo, kwa hiyo inaweza ikabadilika kwa namna ambayo sisi tutakuwa tunaichukulia mitazamo hiyo.
Tumewasikia jamani, vijana hao wameongea maneno mengi sana kutoka vyuo mbalimbali, na wenyewe wameongezea na kusisitiza Teresa kwamba tunavyouachia mfumo dume uendelee kubakia kwenye jamii yetu, anayeumia zaidi ni huyu mtoto wa kike ambaye anaonekana yuko chini. Maji yamekatika, binti ndo akachote.
Kachote maji,
Mkirudi shule, mwenzako anafanya homework, mtoto wa kiume, mtoto wa kike anaingia jikoni kwanza kupika.
yeye anapika.
Matokeo yake hata kwenye performance shuleni unakuta mtoto wa kike ana perform tofauti na mtoto wa kiume. Kwa nini?
Wanakuwa chini.
Kwa sababu yule mtoto wa kike hapewi hiyo nafasi. Lakini mimi kuna kitu kimoja kinanikera. Tena hata mlivyokuwa na Flora mliongea ile ya kuonesha kitu chochote ambacho cha kidhaifu kinaonekana cha kike. Wewe mwanamke nini?
Ehe, kama vile tulivyotolea mfano gari, mtu akiona mbele linaenda vibaya atakuwa mwanamke anaendesha, au zile kozi ngumu ngumu, na mpaka sasa hivi bado tunaona bado kwenye kozi za urubani, kozi za engineering, bado wanawake, wasichana ni wachache.
Wasichana ni wachache.
Tukija hata kwenye media industry, mimi ambapo nilipo chuoni, wasichana tunakuwa wengi sana, lakini tukija kwenye kazi tuko wachache.
Okay.
You can see hata hapa tulivyo.
Ndio ni kweli kabisa.
Sasa sijui kuna nini hapa katikati, kama ni mfumo dume bado unaendelea au ni kitu gani?
Unajua inawezekana pia, unajua mfumo dume ukiwa mkubwa, mtoto wa kike anajikuta hata kama alikuwa anajiamini kiasi gani. Kwenye kwa mfano anatakiwa akae mbele ya kamera kabisa, mimi naogopa. Kwa anajikuta anarudi nyuma, anabadilisha career, anafanya kitu kingine au anaacha kabisa, anabakia tu kuwa mama nyumbani.
Yes, kweli kabisa.
Lakini kuna ile issue binti amesoma vizuri tu, alafu anaolewa na kijana, alafu ana mfumo dume.
Ehe. Anamwambia utaendaje? Yaani ukaonekane pale si sawa sawa, yani anaona kama anajimarket fulani.
Kama anajimarket. Au kwa nini ufanye kazi? Yaani mwanamke anatakiwa akae nyumbani alee watoto.
Kwani ufanye kazi? Yeah, kaa nyumbani. Au nitakufungulia biashara mimi. Kwa hiyo ndo wanapotea huko katikati. Yaani darasani tunakuwaga hivi.
Mnakuwa wengi lakini huku na sio tu kwenye kozi yenu, hata kozi zingine unakuta wasichana labda chuoni labda wanaosoma ni wengi kuliko watoto wa kiume, lakini unakuta makazini wanaofanya kazi wengi ni wa kiume kuliko wanawake.
Tukija huku.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo. Na mimi nitoe hoja jamani, wewe kijana wa kiume ambaye sasa hivi labda unasoma na wadada darasani, baadaye ukioa unasema mimi sitaki mke wangu afanye kazi. Alafu huyo mke wako wa kiume unategemea akienda hospitali ahudumiwe na daktari mwanamke. Anatoka wapi huyo mwanamke wa kumhudumia wakati wewe wa kwako umemzuia?
Anatoka wapi huyo gaino? Huyo gaino anatoka wapi?
Tuanzie hapo kwamba ukienda kachagua daktari wa kike, alafu wewe binti yako hutaki labda afanye kazi au haumsomeshi au mkeo umemzuia nyumbani, unataka mhudumie mwanamke anatoka anapatikana wapi?
Hapo sasa.
Kila mtu akizuia wa kwake.
Si ndo hapo. Lingine pia la kumalizia ni kwamba mabosi maofisini muwape nafasi watoto wa kike, wanawake. Muone wanakuwaje. Sawa, siku hizi katika ofisi nyingi kwa ngazi za uongozi wamejitahidi, lakini bado hao hao unakuta mwanamke yuko katika ngazi ya uongozi lakini still haamini kuwapa nafasi watoto wa kike. Labda ili jukumu akifanya mwanaume atalifanya vizuri zaidi kuliko mwanamke, lakini je, umejaribu kumpa? Kwa hiyo hata wale viongozi wa maofisini, hebu jaribu kuwaamini hawa wasichana, hawa mabinti, wapeni nafasi na muone kazi watafanyaje. Na wewe binti ukiaminiwa, hebu usituaibishe basi sisi marafiki zako wa Binti Bora.
Yaani Teresa mdogo wangu umegongelea nyundo, yaani umechukua pointi yangu. Nitaka niseme hivyo hivyo jamani, binti wewe kuwa balozi mzuri. Umeaminika sehemu, umepewa nafasi ya kazi, sio umepewa biashara usimamie, wewe umepata nafasi, umepewa nafasi ya kusoma. Hebu simama vizuri ili uwe balozi mzuri. Kwa sababu ukidondoka wewe, udondoki peke yako. Unadondosha wasichana 1000 nyuma yako.
Wengine, si unaona yule?
Watu wanakuwa na mfano. Sisi ndio tuende kwa jamani, natamani kuwa kama Sisi, natamani kuwa kama Teresa.
Wanakutolea wewe.
Yaani mtu uwe role model wa wengine katika nafasi ambayo yupo, kwa sababu mtu akiona okay, baba anaangalia sisi kipindi, anaona okay, yule si ni binti na anatangaza. Acha na mimi mwanangu nimwache akatangaze.
Mwanangu akatangaze.
Mtu akiona mimi jamani, yule dada sikaolewa yule, umeolewa.
Anatangaza.
Na niko hapa, mume wangu ameruhusu, na wewe ambaye unamkataza mkeo, hebu mruhusu jamani afanye kazi. Sisi tuliopata nafasi na tumesimama, tuzitumie ipasavyo, kwa sababu ukiacha wewe na ukadondoka, unadondosha watu kama 10,000 huko nyuma.
Tumezitumia. Kabisa. Kabisa dada, umeongea vizuri.
Asikwambie mtu.
Jamani, tumekausha mate.
Alafu
Yaani koo limekauka kau kuongea na wewe binti, mzazi, mlezi. Naamini utabadilika katika lile ulokuwa unalifanya ambalo haliko sawa, basi utaenda kulifanya likae sawa. Sasa tuelekee katika sehemu nyingine pendwa, sehemu yetu ambayo mabinti inatumotivate, inatutoa kwenye ukawaida na kutufanya tuwe wajanja. Na hii si nyingine, ni ua linalochanua. Twende kwenye ua linalochanua.
Karibu, hili ni ua linalochanua. Leo ua letu limechanua pande za Dodoma. Ai bwana, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Niko na binti ana mengi ya kutuambia, na wewe binti unayetuangalia muda huu, karibu ujifunze pamoja nami. Karibu sana.
Asante.
Karibu ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini hapa Dodoma?
Naitwa Violet Mwashia, lakini wengi wao wananifahamu kama Vio Juice. Yes.
Unafanya kitu gani Violet?
Mimi nina juisi, nahusika na fresh juice aina mbalimbali. Tunasema Vio Juice ni kiwanda ambacho kinatembea kwa sababu hatukai sehemu moja au hatuhudumii sehemu moja, japo tuna sehemu maalum ya kuhudumia, lakini tunapatikana mahali popote, yani tunakufikishia huduma mahali popote ulipo kwa muda unaotaka. Na pia tunafanya katika events mbalimbali kama juice fresh, tunaweka juice point katika event yako kama birthday party, harusi, vipaimara, au una wageni nyumbani, au upo tu ofisini una stress, hautaki kwenda kula, unatupigia Vio Juice, tunakuletea matunda au juice.
Okay.
Yes.
Vio Juice. Kwa nini juice na sio kitu kingine chochote?
Yeah, yani Vio Juice nilianza na biashara zingine, lakini kitu juice yani ndio kipo ndani yangu. Yani napenda sana vitu vya matunda matunda. Kwa licha kwamba biashara zingine zipo, kwa nini juice? Ni biashara ambayo naipenda na naifanya kwa passion, kwa sababu kuna baadhi ya biashara zingine nilianza nazo, nilikuwa sales wa kampuni fulani, nikatoka hapo nikawa na duka la vifaa vya umeme, sikukaa sana nikajikuta natembeza juice. Baada ya hapo ndo nikajiboresha zaidi na naona mbele zaidi ambako naendea.
Okay. Kwa kawaida ukimuuliza binti yuko mtaani saizi, mbona hufanyi chochote, mbona hujishughulishi na shughuli ya kuingizia kipato? Jibu jepesi atakalokupa kwa haraka haraka, atakwambia sina mtaji. Kwa mtazamo wako, wewe unadhani mtaji ni kizuizi cha kumfanya binti au kijana asianzishe kitu ili kwa ajili ya yeye kupata kipato? Una kipi cha kusema?
Kitu ambacho naweza nikashauri cha kwanza, kwa sababu hata mimi nilivyoshindwa biashara ya vifaa vya umeme nilifunguliwa. Kwa hiyo nilivyoshindwa nikaambiwa kwanza kaa nyumbani. Nikaambiwa kaa kwanza nyumbani, hakuna kitu chochote utakachokifanya kwa sasa hivi, ukae. Kwa sasa na mimi kukaa nikaa sipendi. Unaangalia kitu gani ambacho nakipenda, kitu gani ambacho naweza nikafanya na nitafanya labda kwa mapenzi. Yani kama kuna kitu ambacho napenda, kama napenda kupika pika, hebu anza kwa kupika pika. Unaweza tukaenda ukakopa kwa jirani au ukakopa unga dukani. Maana mimi pia kabla sijaanza hii biashara ya juice, nilivyokalishwa nyumbani kwa hizo wiki nilikuwa napika maandazi. Nilikuwa napika maandazi matamu. Yani pale Makulu ananijua, nilikuwa napika maandazi matamu. Nikapika maandazi lakini bado nikaona hapa sitoshi, ndio maana nikaanza juice. Na huo nani biashara ya maandazi nilichukua unga dukani, tena namkumbuka yule kaka anaitwa Jamali.
Jamani, popote ulipo tunakupongeza kwa kumsapoti huyu binti.
Nienda nikachukua tena, nilichukua ile kilo 25, nikachukua na mafuta. Nikamwambia ni kesho tu nakuletea. Kwa hiyo nikaanza kupika maandazi. Yale maandazi nikawa natembeza, na isitoshe nilikuwa na mtoto pia mdogo. Nikawa natembeza nikauza. Pale pale ndo nilipopatia mtaji wa nani wa kuanzisha juice. Kwa hiyo baadaye maana nikawa naona moto, nikawa siwezi kustahimili, kwa hiyo nikaona naweza nikafanyaje? Kwa hiyo nikawa natengeneza juice. Siku moja nimetengeneza juice, tena nitengeneza tu juice ya kunywa nyumbani. Nikaipiga picha, nikaambia ukitaka mahali popote nakuletea. He! Nikaona mmoja ka respond. Hata nikitaka glass moja, afu hata glass nilikuwa sijui wapi anauza. Kwa hiyo nikaenda nikanunua glass. Shilingi ngapi glass? Nikamtajia bei, nikampelekea. Akaniambia delivery nitalipa. Lita moja shilingi ngapi? Nikaingia online, nikaangalia wenzangu wanafanya nini, yes.
Wanafanyaje?
Nikaona kuna wengine yani ni wakubwa tu, nikaangalia story zao, kumbe juice pia inaweza ikanitoa, nikaachana na moto. Kwa hiyo nikaanza juice. Kwa asubuhi nikawa nawahi, naangalia matunda nilionayo, nataja flavor ya siku, naambia leo nitakuwa na kitu moja mbili tatu. Nikaona watu mwitikio umekuwa mkubwa. Na licha ya hivyo pia kuanza kwangu kwa juice kuwa serious zaidi, wakati nina duka la vifaa vya umeme kuna mtu alitoka nadhani ni Dar es Salaam, akasema yuko sensitive sana na vyakula. Na Dodoma hajapata sehemu ambayo ni nzuri, labda mpaka aende mjini. Atapata wapi mtu ambaye anaweza akamwekea juice, yani akaisaga bila maji? Nikasema unawezaje kusaga kitu bila maji? Lakini nikakumbuka pia nishai kufanya kitu kama hiko kwa mtoto kutengeneza smoothie nini. Nikamwambia nitaweza, akaniambia nitakupa kiasi fulani kila siku unatengenezea juice. Kwa hiyo naye pia alinipa motisha wa kuendelea.
Motisha.
Kwa hiyo na mimi pia nasema Vio Juice ladha halisi. Kwa hiyo yani mteja anapata kitu Halisi, yani kama unataka embe utapata embe bila kuweka maji, ukitaka kuweka maji, ukitaka nyepesi, ukitaka nini, kwa ndo nilipoanzia.
Wow, hongera.
Asante.
Nimependa ambavyo uko na vipengele vyako mwenyewe umejitengenezea ka market niche cha kwako mwenyewe.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye Vio Juice?
Mafanikio bado naendelea kujikongoja. Ni kama mtoto sasa hivi ndo nimeanza kutembea. Sababu pia namshukuru Mungu nilikuwa nimeanza nyumbani, nilikuwa ni kiwanda cha nyumbani, sasa hivi nimetoka nimeenda sehemu moja, japo sijajitosheleza kwa sehemu niliyopo, ndo kwanza nazidi kutembea. Lakini mafanikio nayoona ni makubwa, watu wanaendelea kuniamini na mimi nawaaminisha kwa ladha halisi. Hata kwa yule ambaye alikuwa mimi bwana situmii sweet juice za ovyo ovyo, kwa yani unakuta
Maana wateja bwana.
yaani sio wateja, hata wewe mwenyewe ukute tu juisi inatembezwa barabarani utakunywa.
Yaani aisee, hiyo sio rahisi.
Kwa hiyo pia watu nashukuru wananiamini, events mbalimbali nahudumia. Kwa kweli mafanikio ni makubwa, na bado pia nimeajiri watu kwenye events, naweza nikawa na watu mpaka 10 kufuatana na events, nimeajiri watu wananitegemea, na bado mpaka sasa hivi sipo hapa, lakini huduma bado zinaendelea, kwa nina watu ambao nimewaajiri wananitegemea.
Changamoto, unakutana na changamoto gani kwenye kufanya hii biashara ya juice? Tupe kwa uchache.
Changamoto zipo kwenye events na kwa waajiriwa, mabinti bora.
Hebu tupe, wana nini hao kwenye kuajiri?
Mabinti bora natamani kumwajiri binti bora atoke sehemu moja aende sehemu nyingine, lakini mabinti tuseme wa sasa hivi hatujaandaliwa kuwa wafanyakazi bora. Yaani unakuta mwingine unamwajiri unamwambia bwana ufike asubuhi mapema, anambia yaani mimi kuwa hii asubuhi siwezi, yaani kuamka asubuhi hawezi. At least labda mpaka, yaani kwa changamoto kubwa naipata sana kwa wafanyakazi ambao ninawaajiri. Lakini changamoto nyingine unakuta labda unaenda kwenye event anakuambia labda na watu 100, ukifika kule unakutana na watu wengi.
Yaani unakutana na watu 150.
Alafu sasa wakati huo mimi sisagi juisi yani sisagi kabisa, huwa nasaga papo kwa papo, baba nataka embe nasaga hapo hapo. Kwa hiyo mimi ni fresh juice, yani ni fresh, ni fresh kweli. Yaani hata kama kwenye event nasaga ya live. Kwa hiyo unakuta umeandaa matunda watu 100, unaletea watu 200. Sasa hata kama unaweza ukaletea watu 200, siwezi kuwanyima, kwa sababu ukimwambia mimi niletea watu 200, yule hatamuona yule aliyomkaribisha kwamba ndo mbaya. Ataona yani yule hata kwenye event zake huwa yani hajajiandaa vizuri. Kwa hiyo inabidi uplay part pale. Kuna yani unaweza ukaruhusa saa nyingine una panic, lakini unahakikisha mambo yanaenda sawa. Ni changamoto ambazo pia huwa zinanifanya zinanikuza kadri muda unavyozidi kwenda na uwezo wa kuwahudumia watu wengi kwa wakati mmoja.
Okay. Vio, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Yaani kwanza namuomba Mungu. Cha kwanza namuomba Mungu sana kwa sababu mategemeo yangu ni makubwa sana, na natamani niwe kama kampuni zingine ambazo naamini mikoa yote wanatumia vinywaji. Nikisema hivyo maana naamini unanielewa.
Nakuelewa.
Najiona mbali sana, yani kwamba mikoa yote niwe na branch, licha ya branch, lakini natamani yani watu wapate taste ya ladha halisi kwa muda wanaotaka. Mikoa yote, yani natamani niweze kuwahudumia kwa design hii ambayo ninayo.
Mabinti siku hizi kuna vitu ambavyo wanaviangalia kwa utofauti sana na tumekuwa ni watu wa visingizio. Ongea neno, umwambie binti kitu ili aondoke kwenye hali ile ya kujiona yeye kwa sababu ni binti, kuna vitu siwezi, nahitaji nihurumiwe, nahitaji kupewa zaidi. Mwambie kitu binti.
Ni kwa kweli. Mimi nimepitia kipindi kigumu sana hata kwenye hii biashara. Sababu mimi nimeolewa na mume. Kwa hiyo nilivyoacha biashara yake aliyonifungulia, ilibidi kwanza nisote, kwanza nikae nyumbani. Na biashara nilivyoanza nimeanza mwenyewe. Kwa hata kuna kipindi unahitaji msaada, unamwambia nahitaji hapa msaada, anakuambia si umeanza mwenyewe biashara. Kwa hiyo inabidi upambane. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwa mfano, kama ana opportunity ya kupewa, aitumie vizuri. Kama hana opportunity ya kupewa, aangalie namna anavyoweza kufanya ili mradi aweze kusonga mbele. Lakini pia mimi ninachoweza kuwashauri wajitafute. Ukifanya kile kitu ambacho unajua kabisa mimi ndo hapa nina fit, kama naweza kupika vizuri, naweza kutangaza vizuri, kwa nini sijiendeleze kwenye kutangaza kama Suzi hapa? Kama mimi naweza labda, kazi zipo nyingi, unaweza ukawa unapanda maua. Yaani sio lazima uende ufanye kazi labda za kuonekana kama hivi, hapana. Unaweza ukapanda zako maua, ukauza maua. Kwa sababu maua sio gharama. Unaweza ukaenda ukamkuta mtu amepanda maua, bwana naomba maua, ukayapanda maua yako vizuri, ukaweka kwenye makopo safi, ukayauza, ukatoka. Sio hao tu, sasa hivi naona kuna wapishi wa uji, unaweza ukapika uji.
Sawa, ukatoka. Sio hivyo tu, chakula ukawaaminisha watu chakula, napika chakula kizuri, ukaamua ukapika, jamani, mimi napika wali dagaa. Kuna watu wanapenda dagaa. Sio lazima upike sijui labda pilau, sijui baga, sijui nini, hapana. Unaweza ukaamua ukapika, jamani, mimi napika dagaa wazuri. Ni asante.
Okay, Davio, mimi nakushukuru. Asante kwa muda wako, asante kwa kuja kwenye Binti Bora. Binti alituangalia muda huu, ana mambo mengi sana ambayo ameyapata kutoka kwako, amejifunza. Ni kuahidi tu hii mbegu uliyoipanda inakwenda kuchanua hivi karibuni.
Asante.
Asante sana. Ua linalochanua na ua letu leo mmemuona Violet.
Mm.
Madam ambaye anatengeneza zake juice au maarufu kama anafahamika Dodoma, ukisema Vio Juice unakuwa umempata.
Mm.
Teresa, story ya huyu dada ilinivutia.
Mm.
Alianza kama utani, yani kama picha la Kihindi hivi. Sterling anatokea kwenye maua.
Mhm.
Yaani yeye kuna changamoto alipitia ambazo siwezi kuzizungumzia hapa, lakini hakuruhusu zile changamoto zimuondoe kwenye mstari.
Mm.
Badala yake akakaa akajiuliza, mimi naweza kufanya kitu gani?
Zimrudishe nyuma.
Akagundua anaweza kutengeneza juisi nzuri sana tena kwa ladha tofauti tofauti.
Mm.
Tena kwa upekee, yani anatengeneza juisi bila kuweka maji.
I see.
Yes, yani ukiamua juisi yako usiweke, yani sijui nikwambiaje.
Yaani tunda ukisikia unalisikia tunda lenyewe. Ulionja dada lao?
Mezani ilikuwepo jamani, kwani hujaona pale kwenye ua?
Ah, kumbe ndo yake. Nikajua labda mlinunua pale sehemu ile.
Yani ile ndo ya Vio alikuja nayo, jinsi alivyojiongeza.
I see.
Akaona nakuja na juice na tukaweka mezani pale wakati tunafanya interview. Akaamua akasema okay, kwa nini sitengeneze? Akatengeneza juice tena glass moja, akapiga picha chop, akaposti.
Wow.
Akasema kama unataka juice ambayo haina sukari au kama ina sukari ni kidogo lakini haina maji hata tone.
Mm.
Akapata oda.
Safi kabisa.
Akaweka status. So status tunaweka tu vimeme, vibonzo, vichekesho.
Mwenzangu, Snapchat eh?
Picha picha, jamani, status ukiitumia vizuri inakupeleka mjini
Mm. Na huu ujuzi nahisi wadada wengi tunao. Kwa sababu ukiangalia wewe utengeneze juisi za familia, unaweza ukakuta unatengeneza, mimi sitengenezi, natengeneza, lakini umekalia hela.
kabisa. Unatengeneza. Tena kuna watu kwenye familia tunajua jamani juice mpeni Tausi.
Fulani.
Si kwetu kuna mtu anaitwa Tausi huyo. Yaani nakwambia juisi zote jamani juice Tausi, tununue matunda gani?
Akitengeneza huyo.
Anatoa na ideas, tufanye hivi tufanye. Yaani tunajuana kwenye familia eh.
Mm.
Sasa kama wewe unajulikana kwa kitu gani, inaweza hata ukata kachumbari. Unajua siku hizi kachumbari zinauzwa.
Mhm. Kachumbari zinauza.
Yes, unaweza ukaenda kwenye sehemu watu wanatengeneza sijui ndizi, wana mshikaki.
Mm.
Tengeneza kachumbari, jamani mimi nauza kachumbari 500, watu watanunua.
Mm. Na sio kama wewe hujui kukata kachumbari, lakini akikata yule ni hatari.
We. Yaani kwanza inakuwa ina kaudambwi dambwi fulani. Ndio kama hivyo kwa Violet, yeye akaona hapana, mimi hii changamoto yangu isinizuie kuto kutafuta kipato.
Mm.
Akaona hapana, niingie mjini, na imemsaidia sasa hivi Dodoma hakuna event inafanyika Dodoma bila Vio Juice.
Mm. Wow. Nikwambie tu wewe binti au mabinti mnaojijua labda mpo Tanga, mpo Morogoro na mna kitu kizuri mnafanya na mkipenda Binti Bora iwafikie, msisite ku DM, eh? Msisite ku DM, mkasema kwamba mnafanya nini na sisi tutawafikia hapo mlipo tuweze kuonyesha ni kitu gani mnafanya.
Hey, mambo vipi? Naitwa Cutting Master. Yes, almaarufu kama Cutting Master na napenda kufahamika kwa jina hilo kwa sababu ndo kinachotupa ugali, au sio bwana? Leo bwana, naenda kukuonyesha namna mwanamke anavonyolewa, anavonyoa na akapendeza. Swala sio kunyoa, ni swala nitakuwa unyoe upendeze, uonekane smart. Kuna wale wanaonyolewa viduku vinasimama namna hii. Sasa leo hatuwazungumzie hao, tunataka turekebishe, sio vile viduku vinavyosimama, inatakiwa sasa tuonyeshe namna ambavyo mwanamke atakuwa anyolewe apendeze. Unaelewa? Yes. Wala kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia unapotaka kumnyoa mwanamke, kitu cha kwanza lazima uchane nywele yake ili ujue nywele yake ni aina gani, usio kama imeharibika na dawa ufahamu kwamba okay, hii nywele imeharibika na dawa. Hapa anaenda kuweka dawa. Umeona eh? Mtoto kashamaliza kuweka dawa hapo. Kuna rangi, lakini hii ni rangi nyeusi kwa sababu huyu mtoto hahitaji rangi kwa sababu ya kazi yake. Anasema kazi yake wao hawahitaji rangi kabisa, si ndio?
Hayo ndo mambo ya chukuchuku kutoka Binti Bora. Naamini binti umejionea shoga yangu.
Sio unakomwe unaenda kunyoa style ya watu sijui wenye kichwa gani. Kama una kichwa cha boksi, una komwe, una kichogo, Cutting Master yote kamaliza. Kakupa tips. Kwa hiyo ukienda kwa kinyozi wako dada.
Unaenda unampelekea video, unampelekea picha, unamwambia bwana nitoe kama huyu. Na sio kunyoa nyoa tu jamani, basi vitu visivyoeleweka, kiduku akieleweki kama kiduku au kitu. Jamani, mtoto wa kike nyoa vizuri kiasi ambacho hata ukienda sehemu official, umealikwa kwenye conference, si umekwenda kwenye training, umeitwa kwenye interview, unaweza kwenda na nywele yako. So unajua vitu havieleweki, unajua panki si mpaka jamani huyu ndo huyu, hata ukipeleka ukweni wanasema hapa.
Unavutia dada. Ehe. Ndo huyu mwenzangu, hapana. Na vile vimafuta vile vya kali kali vile unaweka nywele yako inang'aa, inapendeza hata kama umenyoa jamani, watu wakikuona sasa jamani dada ananyoa ila amependeza.
Ehe. Unaonekana amependeza. Na una watu wanapendeza jamani, pita kwenye page, sio Cutting Master pekee yake, zipo zingine. Lakini Cutting Master anazo nyingi. Hebu fuatilia, chukua maujanja humo jamani, nenda kwa kinyozi mwambie kaka, toe kama hivi. Ehe. Mambo yanaenda vizuri.
Mwelekeze.
Sisi bwana tunakupenda, tunakujali, ndio maana tukakuletea mambo mazuri kwenye Chukuchuku. Na tumetoka kwenye Chukuchuku, lakini pia tulikuwa kwenye Jamvini, tukaenda zetu kwenye ua linalochanua, tukamwona dada Violet. Yote kwa yote ni kukuletea wewe binti, mama na kijana hapo nyumbani muweze kujifunza, mpate maarifa na muhimu zaidi tupate vitu vizuri na tuongezee kwenye kile ambacho tunacho na pale palipopungua. Sisi bwana tunamaliza, au sio?
Sisi tunamaliza.
Tunaagana nao.
Tunasemaje binti bora? Komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Bye bye.
Bye.